Karibu sana sana katika sehemu ya 16 katika simulizi hii iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu zilizopita tumeishia pale ambapo Rose na Jane wakiwa wameachwa barabarani na dereva taxi na wanapata tabu sana mara baada ya kuwa hawana pesa mfukoni, hawana simu hata ya kusema kwamba waweze kumpigia mtu na aje kuwasaidia. Hivyo wanakuwa ni watu wa kutembea kwa mguu, na hata walipofika sehemu wakiwa wamechoka, watu waliendelea kuwasumbua walipokuwa wakipumzika, wakijua kwamba wale watu wanajiuza, lakini haikuwa hivyo. Hivyo walishia kupeana maneno ya kushushwana tuna wazee mbalimbali waliokwenda kwa nia ya kuweza kuwanunua kwa usiku ule. Lakini baadaye walipeana wazo la kwamba waweze kuelekea katika kituo cha mabasi ili waweze kwenda kulala hapo wakijifanya kama ni wasafiri, kumbe tu hawana lolote zaidi ya kuwa wanasubiri kukucha waweze kuelekea chuo, maana hawakuwa na vitambulisho vya kuweza kuingia chuo usiku huo. Lakini wakiwa wamekubaliana na wazo hilo, wakipiga hatua kwa ajili ya kuelekea huko katika kituo cha mabasi, mara ilikuja gari aina ya Suzuki na ilipaki mbele yao, na akatokeza kichwa mama mtu mzima ambaye alikuwa dereva wa gari hiyo, na hapo ndipo matumaini alipoingia Jane na Rose wakakimbilia na kuweza kumfikia. Lakini Jane aliposalimia, Rose aliweza kutupa macho upande wa pili wa dereva wa gari hiyo, ndipo alipomuona mtu ambaye alishtuka sana kumuona ndani ya gari hilo. Je, ni nani? Tupo katika sehemu ya 16, tutaweza kuyapata majibu yote hayo ndani ya sehemu hii ya 16 katika simulizi hii itwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Simulizi hii imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment chini ya utunzi malizawa wa Bwana Hans Maslin. Hivyo twende pamoja tuweze kujua nini kiliendelea. Mmetoka wapi saa hizi wanangu? Usiku wote huu? Swali hilo kutoka mama mwenye gari hiyo ndilo lilomshtua Rose kutoka kumwangalia mtu yule wa pembeni ya mama huyo ambaye alikuwa ni Mudi. Jane alijaribu kujibu huku akijikanyaga kwenye maelezo, ndipo mama huyo akawaamuru waingie ndani ya gari. Wanafurahi sana kuingia. Wakafurahi na kuingia, wakaketi siti za nyuma. Mama huyo akatia gia na kuondosha gari maeneo hayo. Mambo Rose. Alianzisha mazungumzo ni Mudi aliyeongea kumwangalia Jane na Rose nyuma ya siti yake. Poa, alijibu Rose huku akipepesa macho yake kumtazama Jane ambaye naye aligeuka kumtazama. Mama, hao ni wanafunzi wenzangu na ndio maana nilipowaona tu nikawatambua. Kama yule pale anaitwa Rose, nimesoma naye tangu nipo Dar na huku nimekutana naye pia, lakini pia ninasoma naye kozi moja. Mudi alizungumza kumwelekeza mama yake. Ah, rafiki zako wanasoma kweli? Maana saa hizi za usiku. Alizungumza mama akiwa mwenye tabasamu akiendelea kuendesha gari hiyo. Mudi hakujibu kitu, aliishia kutabasamu tu. Haikuwa tofauti sana kwa Jane na Rose waliofanya hivyo hivyo pia. Rose na mwenzio, huyu ni mama yangu mzazi, anaishi kilomita chache tu kutokea pale chuoni na mara zote hupita chuoni kuelekea nyumbani. Alizungumza Mudi akimwangalia Rose. Oh, nashukuru kumfahamu, Rose akajibu kiufupi huku akionyesha kuwa na haja ya utambulisho ule. Oh, tunashukuru sana mama, maana hata tujui tungeenda wapi usiku huu. Hivyo hatuna vitambulisho wala pesa. Alizungumza Jane kwa uchangamfu akijichekechekesha. Poleni, basi inabidi mkalale nyumbani alafu asubuhi ndo mtaenda chuo, maana bila vitambulisho mtaingiaje? Alizungumza Mudi, kauli iliyoungwa mkono na Jane kwa sauti, japo Rose aliunga mkono kimoyomoyo, lakini hakutaka kujionyesha. Bado alikuwa na jeraha la mapenzi ya Mudi, hivyo aliendeleza mgomo wake wa kutoruhusu mazoea. Alijua fika kwa jinsi alivyompenda Mudi, basi akimpa nafasi ya kuzoeana tena, basi lazima wataingia tena kwenye mahusiano. Mama naye akabaki akaendelea kuendesha gari. Mudi wazazi wake wawili wote walikuwa hai, sema walitengana. Baba alikuwa akiishi nje ya nchi akifanya kazi katika shirika la afya WHO. Mama yake ndo huyo alikuwa akiishi Dodoma muda mrefu, ambapo alikuwa akifanya kazi Wizara ya Maliasili mkoani humo. Hivyo kupitia kazi hiyo alifanikiwa kuwasomesha wanaye wawili ambao ni Mudi na kaka yake katika shule zenye hadhi, huku akisaidia baba watoto wake huyo aliyekuwa akituma pesa. Na hata Mudi alipofaulu kuenda kidato cha 5, ndio babake huyo alipochukua jukumu la kumsomesha mwanaye hadi pale alipoamua mwenyewe kusomea chuo nchini. Mama huyo alikuwa akiishi Dodoma kwenye nyumba waliojenga na mumewe kabla ya kuachana. Aliishi na watoto wake hadi pale mwanaye mkubwa alipopata kazi na kuamua kwenda kuishi Dar, ambapo aliamua kuishi pamoja na mdogo wake Mudi. Rose na Jane kutokana na ukimya ndani ya gari walijikuta wakipata usingizi na kujilaza kwa kuegemeana. Walikuja kuamshwa gari lilipofika kwenye nyumba ya Mama Mudi. Mabinti, amkeni, tumefika, alizungumza Mama Mudi kuamsha Jane na Rose. Wakaamka. Wakashuka kwenye gari na kukabidhiwa kwa dada wa kazi aliyewaelekeza chumba cha kulala. Vile vile aliwaelekeza na bafu lilipo ambapo walienda kujisafisha miili yao kisha wakarudi chumbani na kulala. Walipojitupa tu kitandani walipitiwa na usingizi ambao hawakuweza kurupuka hadi pale kulipokucha. Kuamka alikuwa ni Rose ambaye alimshtua mwenzie mara baada ya kuona jua ambalo limeanza kutoa mwanga mkali limechomoza.
Wakaamka, ambapo muda mchache dada wa kazi aliingia kwenye chumba chao na kuwasalimia. Mmeamka salama wapendwa? Alisalimia dada huyo wa kazi ambaye alionekana ni mstaarabu mwenye heshima sana. Salama dada, akajibu Jane huku akiachia mwayo. Chai tayari, nendeni mkaoge mle. Dada huyo akatoa maelekezo kwa Jane na Rose. Mama yupo? Rose akamtupia swali akijitoa kitandani pale. Hapana, ametoka. Mudi je? Naye pia wametoka pamoja. Wakazianza hatua kuelekea bafuni kujisafisha kwa zamu, kisha wote wakaelekea mezani walipokuta uji wa ulezi uliochanganywa na maziwa pamoja na vitafuno vya mandazi. Wakapata kifungua kinywa hicho, kisha wakashukuru na kuanza safari ya kurudi chuoni. Masaa, siku, miezi, hatimaye miaka ikapita, na hatua zote hizo zilisababisha Rose na wenzake kuweza kuhama darasa moja kwenda jingine. Na kadri miaka ilivyozidi kubadilika ndivyo Rose alivyozidi kupata marafiki wapya wa kuishi nao kwenye chumba. Maana utaratibu wa chuo kikuu cha UDOM ulikuwa ni kwamba kila unapomaliza mwaka mmoja kwenda mwingine, pia mabadiliko ya vyumba vya kulala hata hostel kwa ujumla hubadilika. Kwa upande wa Rose, rafiki aliyefanikiwa kubaki naye hosteli na chumba kimoja ni Jane, kwani hadi walipofikia mwaka wa mwisho bado aliendelea kukutana kwenye chumba kimoja na Jane walichopangiwa na warden, yani msimamizi wa hostel. Basi masomo yalizidi kusonga na ndipo walipofikia hatua ya kuhitimisha kozi yao kwa mwaka wa mwisho. Kama ilivyo sheria ama utaratibu kwa mwanafunzi yoyote achukue shahada ama maarufu kwa jina la degree, ni lazima afanye utafiti ama research kama ijulikanavyo kwa lugha ya kitaalamu ili kuweza kukamilisha shahada yake hiyo. Hivyo ndivyo ilivyo pia kwa upande wa Rose na wenzake wa mwaka mmoja. Wakatangaziwa utaratibu wa kuandikisha majina yao na vichwa vya utafiti wao, yani research title. Kisha wakusanye kwa viongozi wao wa madarasa, yani siara. Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni kuwakusanya watu wawili wawili wenye mawazo sawa na majina ya vichwa sawa vya utafiti wao. Na iwapo imetokea kichwa kimekaliwa na watu zaidi ya wawili, basi wawili watapewa kichwa hiko na wengine wataambiwa watafute kichwa kingine au kuwekwa kwa kichwa cha peke yake. Rose kama wanafunzi wengine alifanya hivyo pia. Baada ya siku mbili kupita, walitangaziwa wakaangalie majina yao ili kila mmoja afahamu amepangiwa na nani na kwa kichwa kipi. Rose hakuamini alipotazama kwenye ubao wa matangazo. Alirudia zaidi ya mara mbili kusoma mtu aliyepangwa naye, lakini haikuweza kubadilisha kile alichokiona awali. Alichukia mno, na hapo ndipo alichukia akitokwa na machozi. Huu ni mwisho wa sehemu ya 16. Usiache kuungana nami katika sehemu ya 17 kuweza kujua ni mtu gani huyo ambaye kapangiwa Rose mpaka aweze kuishia kutoka na machozi huku akiwa mwenye hasira sana, na ni kwa nini aweze kukasirika kupangiwa na mtu huyo. Mimi na wewe katika sehemu ya 17 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Lakini unaweza ukaipata sasa hivi sehemu ya 17 kama bado huja download application ya Simulizi Mix, basi fanya hivyo, utaweza kuipata sasa hivi. Utaburudika na simulizi hii, lakini pia simulizi nyingine nyingi zinazopatikana ndani ya application ya Simulizi Mix. Ukijisajili tu utapewa masaa 30 bure kabisa ya kuweza kuperuzi na kuenjoy na application yetu ya Simulizi Mix kwa simulizi hii na nyingine nyingi sana sana sana. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677062012, tukakupa maelekezo zaidi jinsi ya kuweza kujisajili na kujiunga katika application yetu, lakini pia jinsi ya kuweza kununua vifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix. Asante na endelea kuwa nasi na pia kuwa nami katika simulizi hii Mapungufu ya Maisha Yangu.